Yes bana, inakuwaje? Mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo inakuwa very hot kwa ajili ya kusogezeana news ambazo zimeweza ku break up kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya issue ambayo iko on air this time around bana, inatoka moja kwa moja kwenye kiwanda cha mziki Tanzania. Sasa kabla hatujaanza kutiririka na kukupatia nini ambacho kimeweza ku happen, hakikisha kwanza unatengeneza familia na sisi CHRIS Media 24. Yes bana, tunaanza hapa bana, unagusa alama ya subscribe kisha na round notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update ambazo tunakuwa tunaziangusha moja kwa moja kupitia bana simu yako ambayo inakuwa inaweza kuwezesha kupata info mbalimbali. Hakikisha una subscribe na round notification kwenye simu yako zinakuwa kwanza kuweza kuzipata update ambazo zinakuwa zinaanguka moja kwa moja. Sasa kutokea hapa Tanzania 245, of course tunayo story ambayo inahusiana na female artist ambaye amekuwa akifanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Namzungumzia Phina au maarufu kama Sarafina ambaye of course kwa miaka kadhaa amekuwa ametengeneza hit nyingi sana ambazo tayari zimeshapita kwenye masikio yako. Sasa bana Sarafina amekuja na ujumbe ambao of course umekuwa shock sana kwenye mitandao ya kijamii. What's poppin ni kuhusiana na barua ambayo inaonyesha kwamba saizi this time around bana anafanya kazi, atakuwa chini ya management mpya akiachana na ile management yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa chini ya D Fighter almost kwa miaka 3 toka alipoanza kuweza kumfahamu Sarafina. Sasa Phina kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito ambao ulikuwa unasomeka in this way: Taarifa kwa umma. Naitwa Sarafina, ila wengi mnanifahamu kama Phina. Naomba kutumia fursa hii kuwasilisha taarifa muhimu kwako ukiwa kama shabiki mpenzi muziki wa Phina na hata mdau kwenye tasnia ya muziki na sanaa kwa ujumla. Kwa takriban miaka 3 ya mapambano hadi mafanikio katika muziki wangu, nimekuwa nikifanya kazi kwa upendo wa ari ya aina yake na management ya Abubakari Mwambe D Fighter ambaye alisimamia katika nafasi ya meneja katika kuhakikisha tunafika malengo kwenye safari ya muziki wangu. Lakini naomba kuchukua nafasi hii kuwataarifu umma kuwa nimesitisha kufanya kazi na management hiyo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Natambua na kuthamini mchango wake kwenye muziki wangu na daima heshima yake itabaki kama ilivyo licha ya kuanza safari mpya ya kumtakia kila la heri katika kazi na maisha yake kwa ujumla. Kuanzia sasa na siku zijazo tayari nina management mpya ambayo muda ukifika nitaweza kufanya kazi, ila kwa taarifa na maelekezo yote kuhusu kazi yoyote inayohusu brand ya Phina, naomba zipite kwenye mawasiliano yafuatayo. Email ni booksrafina@gmail.com, lakini pia phone number imewekwa hapo. Naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwako shabiki mpenzi na mdau wa sanaa kuwa kiungo muhimu katika safari na mafanikio yangu kisanaa. Na ni maombi yangu kwako kuendelea kuwa supporter namba moja katika muziki wangu kama ambavyo umekuwa ukifanya siku zote. Shukrani na asante kwa muda wako. So ni ujumbe ambao umeweza kuandikwa na Sarafina kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba this time around bana ameweza kupata new management na soon ataweza kuitangaza, lakini pia ameweza kuchukua nafasi hiyo kuweza kuachana management yake ambayo ilikuwa ikisimamia muziki wake hapo nyuma, akimzungumzia D Fighter. Of course Sarafina ameshatengeneza hits nyingi sana chini ya management hiyo ikiwemo Wale Wale, Salale na Do Salale na zinginezo ambazo zimeweza kufanya poa. Ameweza kufanya collaboration na wasanii wakubwa ikiwemo Harmonize, ngoma inaitwa Bye Bye, na wengineo ambao waliweza kushiriki pamoja katika kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unaweza kusimama na kuweza kwenda mbali zaidi kwenye bana industry ya muziki wa Tanzania. Kwa taarifa zingine na zinginezo ambazo zinakuwa zimeegemea moja kwa moja kwenye uwanda wa burudani, mimi naitwa Chris JR, akisha unapita na sisi na kuweza kufahamu yale yote ambayo yameweza kutrend na kuweza kuzungumziwa zaidi kwenye ulimwengu wa burudani. See you next time for the next information. Cha muhimu na kisha una subscribe na round notification kwenye simu yako ili kuanza kuzipata update ambazo zinakuwa zinadondoka. See you